Katika bunge tumeplay part kwamba tulihakikisha tunapitisha sheria ya kuondoa VAT katika pedi. Hii yote tulifanya baada ya sisi wabunge wanawake, tuna chama chetu cha wabunge wanawake, bila kujali itikadi za vyama. Tulikaa chini tukaona tatizo kubwa analopata mtoto wa kike. Baadaye tukasema kwamba twende tupeleke bungeni, tuombe kwanza watoto wa kike wapatiwe pedi bure. Tulipowasilisha kwenye kamati ya bajeti ya bunge, walipopiga mahesabu, kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Magufuli, elimu bila malipo ikaonyesha kwamba elimu bila malipo inatumia pesa nyingi sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo bajeti kubwa sana inaenda kwenye elimu bila malipo. Lakini tena tukija kwenye pedi tukatoa bure, kutakuwa tuna bajeti kubwa, maanake lazima serikali igharamie. Kwa hiyo tukaona ni bora tukaanza sasa na kuondoa VAT katika pedi ili kupunguza zile gharama, tupunguze kosti za kununua pedi. Japokuwa ukienda katika maduka bado unaona kwamba maduka mengine kosti yake iko juu sana. Watoto wengi wanashindwa gharama ya ile pedi, uongo? Kwa hiyo inasababisha mtoto wa kike badala ya kwenda shule sasa hana pedi ya kuvaa, anaamua kubaki nyumbani. Ndio maana tumesema kwamba siku 84 kwa wastani mtoto wa kike kwa mwaka anashindwa kuhudhuria masomo. Lakini haikuishia hapo. Kuna kitu kingine ambacho tumekiona kwenye shule zetu kwamba hakuna choo cha kufanya mtoto aweze kwenda kujibadilisha nguo, yaani kujihifadhi wanasema. Kwa hiyo sisi kama wabunge wanawake tukaanzisha kampeni ya kuhakikisha tunajenga vyoo vya mfano katika majimbo yote, ambapo vile vyoo vitaonyesha jinsi ambavyo choo kinatakiwa kiwe kwa ajili ya mtoto wa kike ili aweze kwenda na kwenda kubadili pedi yake vizuri. Maana nyinyi afadhali mko wa kike watupu. Kuna wengine wanasoma na watoto wa kiume. Kwa hiyo anashindwa kwenda shule kwa sababu anashindwa kwenda kubadilisha pedi yake. Wengine wanachekana, mwingine ana pedi nzuri, mwingine ana pedi mbaya, mwingine ana kitambaa, mwingine ana nini. Kwa hiyo ni bora tukawa na chumba salama ambacho kitamfanya mtoto wa kike wakati wa hedhi basi anabadilisha vizuri. Lakini pia hiyo katika hivyo vyoo vya mfano ni choo pia cha mtoto mwenye ulemavu. Kwa hiyo nafikiri kuanzia mwaka huu mwezi wa 9 tutazindua, lakini utakuwa ujenzi wa majimbo yote ambazo tunataka halmashauri ziweze kuona jinsi gani ambavyo tumewajali watoto wa kike kwa kuwajengea choo kwa ajili ya kujihifadhi wakati wa mwezi na watoto wenye ulemavu katika mikoa yote na halmashauri zote na majimbo yote yaliyopo katika Tanzania. Kwa hiyo na mimi kama kiongozi wenu wa mkoa huu, basi nikishirikishwa huwa sisiti, kwa sababu najua kwamba yote tunayafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wa kike kwanza tunafika pale ambapo tulipo. Kama yule kuna mmoja amesema kwamba sisi watoto wa kike ndio viongozi. Uongo? Ndio unaanza kuongoza mtoto akiwa tumboni. Wewe ndio unaweza kusema huyu namuua ama huyu anazaliwa hai. Uongo? Kwa hiyo sisi kina kitu zaidi ya mtoto wa kiume. Sasa ukijitambua kwamba mtoto wa kike ni kiongozi, ni lazima kwanza uwe na busara, uhakikishe kwamba unafanya kazi, unakuwa kiongozi na ujitambue ili uweze kuwa mtoto wa kike kweli. Iringa moto! Iringa moto! Asante sana. Mimi niseme kwamba nakushukuru na niseme kwamba tuko pamoja. Nitaendelea kuichangia hii taasisi au kushirikiana nayo kuhakikisha kwamba Iringa yetu watoto wa kike wanakuwa sawa na watoto wa kiume, au watoto wa kike wanakuwa zaidi, kwa kusaidia changamoto ambazo zipo kuziondoa kabisa, au ikiwezekana tuhakikishe kwamba mtoto wa kike hapati changamoto yoyote ili aweze kufanya vizuri zaidi. Elimu moto! Asante sana.